Okay, great. Mambo vipi? Kwanza kabisa sikiliza audio hii mpaka mwisho ili uweze kuelewa vizuri namna ambavyo BITABUY inafanya kazi. BITABUY hii ni platform au ni jukwaa ambalo limetengenezwa mahususi kabisa kwa ajili ya watu wote ambao wanatumia smartphone pamoja na internet ili kuweza kujiajiri na kuweza kutokana na wimbi la ukosefu wa ajira. Lakini pia BITABUY imetengenezwa mahususi kabisa kwa ajili ya wafanyabiashara. Katika jukwaa hili wafanyabiashara wataweza kuweka bidhaa zao na kuziuza, kwani kuna wateja wengi sana, ambapo BITABUY ina watumiaji zaidi ya milioni 1 ambao wanaitumia. Hivyo kwa wafanyabiashara hii ni fursa kubwa sana kuweza kuuza bidhaa zao, lakini BITABUY inakusaidia kutengeneza pesa kwa kiasi kikubwa sana ukiwa kama mtumiaji, lakini pia ukiwa kama mfanyabiashara. Ukiwa kama mtumiaji wa BITABUY, yani umejisajili katika BITABUY, utawezaje kutengeneza pesa? Njia ya kwanza, utapata karibu bonus ya shilingi 10,000 tu baada ya kujisajili katika akaunti yako ya BITABUY. Lakini pia utaweza kupewa karibu video utatazama na kulipa, utatazama video za YouTube na kulipa. Isitoshe utatazama mpaka video za Facebook na TikTok na utalipwa. Lakini pia utaweza kupewa matangazo ya kuposti katika WhatsApp status ambapo utaposti na kulipwa. Haujaishia hapo, pia utaweza kuweza kulike matangazo mbalimbali na kuweza kulipwa. Hii ni zaidi ya fursa. Mtu mwingine anaweza kajiuliza nitanufaikaje na BITABUY Market? Utanufaika na BITABUY Market kwa kupata ujuzi wa aina mbalimbali. Utaweza kupata ujuzi wa AI, ujuzi wa forex, ujuzi mbalimbali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali za kijasiriamali kama vile namna nzuri ya kutengeneza juisi za matunda, mapishi na kila aina. Lakini pia utapata ujuzi ambao utakusaidia wewe kuweza kununua bidhaa kutoka masoko makubwa yaliyopo duniani kama vile kutoka China, kutoka Japan, kutoka Dubai, kutoka USA na kila sehemu. Huu ni ujuzi ambao unapewa, ni mafunzo ambao unayapata bure kabisa. Yes, haujaishia hapo. Ukiwa na BITABUY Market utaweza kupata pesa pindi utakapokuwa unafanya kazi kama agent, yani utakapokuwa unafanya kazi kama wakala wa BITABUY. Ili uweze kuwa wakala wa BITABUY ni pale ambapo utakuwa unaweza kuwasaidia ndugu jamaa na rafiki nao waweze kuijua BITABUY. Utakapokuwa unawasaidia kupitia referral link yako, yani utakuwa na link yako maalum ambayo kupitia ile link utampatia rafiki yako. Pindi rafiki yako atakapokuwa amejisajili kupitia BITABUY, basi moja kwa moja utaweza kujiingizia kiwango cha pesa kuanzia shilingi 7,000 kwa mtu wa kwanza, na mtu wa pili shilingi 3,000 na mtu wa tatu shilingi 2,000. Kumbuka, kwa mtu mmoja tu ambao utampa BITABUY link ya kwako utaweza kuingiza mpaka shilingi 12,000. Sasa swali linaweza likaja, ni namna gani ambavyo unaweza nikajiunga na BITABUY? Ni rahisi rahisi sana. Nitakachokifanya mimi nitakutumia link ya kujisajili, na baada ya kutumia link ya kujisajili utaipokea hiyo linki na kujaza taarifa zako maalum kabisa kama ambavyo zinatakiwa. Hatua ya kwanza utajaza majina yako mawili, hatua ya pili utajaza namba, utajaza username yani unique name, hatua ya tatu utaweka namba ya simu ambayo utakuwa unapokea pesa, lakini hatua ya nne utaweka email, utachagua nchi yako kwa sababu BITABUY ipo katika mataifa mengi sana, kisha utaweka password na then utarudia password, kisha utakubaliana na kanuni na taratibu na masharti ya BITABUY, na baada ya hapo utagusa register. Baada ya kugusa register itakupeleka katika option nyingine, yani ukurasa mwingine kabisa wa kuiwezesha akaunti yako. Kumbuka, kujiunga na BITABUY ni bure kabisa, lakini ili akaunti yako iweze kuanza kufanya kazi utahitaji kuwa na mtaji wa shilingi 14,000 tu, ambapo huu ni mtaji wa kawaida tu, ambapo katika fursa yoyote ile ambayo mtu anakuwa anaifanya lazima awe na mtaji. Hivyo kwa BITABUY itahitaji kuwa na 14,000 tu. Katika hapa utaweka namba yako ya simu ili kuweza kukamilisha malipo. Namba ya simu utakayoweka ni ile ambayo iko na pesa katika simu yako. Baada ya kuiweka utapata pop-up message ambayo itakutaka uweke namba ya siri ya akaunti yako kama ni M-Pesa, Mixx by Yas, Halotel au Airtel Money na kadhalika. Baada ya hapo utaruhusu malipo na akaunti yako itafunguka.